Hujambo, na hii ni Pwani Habari. Maafisa wa afya ya jamii kisiwani Pemba wametakiwa kushirikiana kikamilifu na wakuu wa taasisi nyingine za afya ili kukinusuru kisiwa hicho kuwa salama na magonjwa mbalimbali ya mlipuko.
Wito huo umetolewa na kaimu afisa mdhamini Wizara ya Afya Pemba, Dr. Yusuf Hamadi Idi, mkoa wa Chake Chake katika mafunzo ya sheria ya afya ya jamii kwa maafisa wa afya kisiwani humo.
Kama tutashirikiana vizuri, sio ni sababu kwamba kwa nini Pemba sawa mazingira yasiwe safi kwa mujibu wa tulivyo. Sasa sisi ndio wasimamizi wa usafi, tukishirikiana na halmashauri, tukishirikiana na mabaraza, lakini katika vijiji vyetu tukishirikiana na masheha pamoja na wakuu wa vituo vya afya. Nadhani sote tukishika kamba pamoja, basi tunaweza kufikia pale ambapo kwa ni pazuri, na kwa sababu sisi ndio wajibu wetu kuona kwamba tuko salama katika usafi wa mazingira pamoja na mambo mengine. Leo katika mafunzo haya niwaombeni sana kwamba yatusaidie kwamba tuone kwamba tunafanya kazi.
Tuhakikishe kwamba mabwana afya na mabibi afya wanapata zile fursa ambazo zinapatikana katika bodi. Lakini kama alivyosema nani mkurugenzi hapa kwamba kutojua sheria hukufanyi wewe uvunje sheria, si ndio? Kwa hiyo bado tunasisitiza kwamba watu wafanye kazi, na sisi kazi kubwa mimi ambayo naipenda hasa zaidi ni kufanya inspection. Kwa hiyo jiandaeni, baadaye nitauliza nani kafanya inspection wapi na wapi na wapi. Inspection ndio jambo la mwanzo kabisa kwa bwana afya na bibi afya. Inspection. Kama huna diary, huna kitu hicho, maana yake hufanyi kazi. Kama huna ripoti, maana yake hufanyi kazi. Si ndio jamani? Kwa hiyo
Dr. Yusuf amesema maafisa afya wanapaswa kuandaa mipango kusimamia shughuli za usafi wa jamii na mazingira, pamoja na kutoa elimu ya kinga na athari zinazotokana na ukosefu wa usafi katika mazingira yanayowazunguka. Mapema, mkuu idara ya kinga Wizara ya Afya Pemba, Hamis Bilal Ali, amesema maafisa wanapaswa kujitambua kwa kujisajili katika mabaraza ya afya pamoja na kufahamu kwamba wana dhamana ya kuisimamia sheria hiyo na kuifanyia kazi ili kusaidia kuimarisha afya ya jamii nchini.
Kuna baadhi ya mambo mengi huko kuanzia kwenye mabaraza na halmashauri. Hii sheria ina umuhimu mkubwa sana, na kwa sababu tunasimamia kwa eneo kubwa ambalo tunapaswa kuielewa sheria na kuitekeleza kwa mujibu ambapo tutakuja kuwasilishiwa baadaye. Lakini na mambo hatarishi.
Kwa hiyo kukinga na kusimamia mambo hatarishi na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba tukiita vihatarishi, nataka kusema neno vihatarishi, lakini naona kama riski ni jambo kubwa, yani bora tuseme mambo hatarishi na mambo mengine yanayohusiana na hayo.
Nao washiriki wa mafunzo hayo wamesema wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii, lakini kuna tatizo kubwa la ukosefu wa wafanyakazi na mwingiliano wa baadhi ya sheria kutoka taasisi nyingine ikiwemo baraza la mji.
Baraza ya mji ama halmashauri wa kutosha kwa ajili ya usimamizi ama ushughulikiaji wa taka. Lakini nende mbele kidogo, pia kwenye vituo vyetu vya afya kuna ma environmental health officer vile vile, lakini utaratibu ama mfumo wetu ulivyo kwenye aidha serikali ama wizara ya afya pengine ni tofauti na wenzetu Tanzania bara, kwamba health officer kazi yake pengine mara nyingi atakuwa yupo kituoni, na mara nyingi tunalalamikiwa environmental health officer tunafanya kazi pengine za wauguzi au manasi, lakini ni mfumo ambao tayari umetengenezwa na upo, lakini pia na scarcity ya wafanyakazi inapelekea environmental health officer waliokuweko vituoni kufanya kazi hizo ambazo pengine si kazi zao, kutokana na scarcity ya wafanyakazi, lakini kutokana na uhalisia ama mfumo ambao
Ndio msimamizi. Kuna some categories, kuna watu pengine labda hawa wana take responsibilities ya hizo taka, lakini chini ya maelekezo ya maafisa wa afya. Kwa hiyo kwa kulijibu swali kwa upande wa baadhi ya mabaraza ya miji, ni kweli maafisa wa afya ndio ambao wanashughulika na hizo swala la waste management.
Mkoani kama mkoani tuna kiongozi ambaye anatusimamia, then yeye ananishushia mimi kwamba kuna moja mbili tatu nafanya kitu gani, nikahisi kwamba ndio sheria zinakuja hivyo. Lakini all in all kwamba tunafanya kazi vizuri kwa mashirikiano na wao, ila kwenye huu utekelezaji wa chini, kwa sababu wilaya ni kubwa, kwa mtu mmoja peke yake kuweza kuimanage kwenye taka ni shida. Kwa hiyo tunawapa baadhi ya mafunzo tu wale watu wetu wa chini chini tu kwamba kuna moja mbili tatu taka zinataka zikusanywe hivi na hivi na kwa ajili ya usalama wako. Ndio nakwamba sisi hatuwezi kufika kule sehemu zile za zote za ukusanyaji wa zile taka.
Hatuna uhakika wa usalama wao wala usalama wa zile taka zinazokusanywa, kweli hatuna. Tuseme ukweli tuweze kujua hivi kulivyo. Huo ndio uhalisia wa ukusanyaji wa taka wilaya.
Usiache ku like, kushare na kucomment hii channel ili uweze kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari. Kwaheri.